Yes, niko na Sikitu kwenye usiku wa mkali wenu hapa Mikasa Lounge Tabata. Naamua kuzungumza naye mawili matatu kabla hajaenda kumpongeza mkali wenu na kumpa zawadi ya mahela ambayo ameleta. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hivi birthday yako ile imeisha ni mwezi gani ile?
Watano.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 15.
Okay, leo ni birthday ya mkali wenu na umeona uje kumshow love. Siku ya birthday yako alikuja?
Hajakuja.
Kwa nini hakuja siku?
Hajakuja kwa sababu hawajakuwepo hapa da.
Alikuwa hayupo da.
Yeah, alikuwa yupo.
Okay. Okay, juzi kama si jana naona kwenye Instagram yako ulichapisha video ukizungumzia masuala ya wewe ni Mtanzania, sijui nini na nini. Hebu ilikuwaje, tuambie.
Ile ni content. Yeah, ile ni content.
Ulikuwa unazungumzaje?
Sikuzungumza kuhusu mimi ni Tanzania. Wewe ni watu wanasema. Watu wanasema wewe Sikitu sio Mtanzania, wengine wananiita mimi Mrundi, wengine wananiita sijui nini, sijui nini. Sasa nikawa nataka lile swala niliweke sawa.
Wengine wanasema wewe Mrundi.
Yaani wanasema makabila tofauti tofauti.
Yes.
Kutokana na jinsi ambavyo nimefanana.
Ndio ukawa unawaambia kwamba wewe kweli ni Mtanzania.
Nilikuwa nawaambia kwamba mimi ni Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Kwenye birthday yako tulisubiri sana kuona ukimtambulisha mpenzi wako, lakini hilo halikufanyika. Kwa nini?
Sina mpenzi.
Ndio maana hukutambulisha mpenzi kwa sababu huna mpenzi.
Sijatambulisha mpenzi kwa sababu sijakuwa na mpenzi.
Unasubiri nini kuwa na mpenzi?
Sisubiri kitu, nasubiri baraka za Mwenyezi Mungu.
Baraka za Mwenyezi Mungu unamaanisha nini?
Akiniletea mpenzi.
Kwani wewe utongozwa?
Kutongozwa? Natongozwa.
Unatongozwa. Sasa kwa nini una mpenzi wakati unatongozwa?
Natongozwa. Sasa mimi na bwana wewe sikia nikwambie, mimi tu sina mpenzi basi.
Wewe sasa hivi una mpenzi.
Yeah.
Swali ni kwa nini mwanamke mrembo mzuri kama wewe mpenzi huna?
Jamani, kwani kila aliyekuwa mrembo mpaka na mpenzi? Mimi naona mlango niuze hii swali lakini.
Sasa hili ni swali ambalo si mimi tu nakuuliza, ni watu wengi sana wanajiuliza. Sikitu ni mtu mwenye mashabiki wengi. Wanaposikia kwamba mrembo wao yuko single, mashabiki zako wengine wanachanganyikiwa.
Yaani mpaka nianze kulia ndio ufurahie, si ndio?
Eh?
Yaani mpaka nianze kulia ndio ufurahie, si ndio?
Kwani kuwa na mpenzi ni kulia manake?
Sasa wewe
Ulishawahi kulizwa na mapenzi labda?
sijawahi.
Sasa wewe ulijuaje kwamba kuwa na mpenzi ni kulia?
Yaani ujue mimi nakwambia kila siku sina mpenzi mimi no. Sio kwanza kuniuliza hili swali. Kila siku nakwambia mimi sina mpenzi, sina mpenzi, sina mpenzi. Alafu unanilazimisha mimi ni
Oh. Siku ya birthday yako Clam alikuja?
hajakuja.
Kwa nini Clam hakuja siku ile?
Ile siku mke wake alikuwa anaumwa.
Mke wake alikuwa anaumwa. Kwani Clam nyumbani kwake hana wafanyakazi?
Kwani mfanyakazi ana nafasi gani kwenye kwa mke wa mtu?
Alikuwa serious sana kwamba yani mke wake alikuwa anaumwa serious sana.
Hapana.
Maana inatafakarisha kwamba bosi wako siku ya birthday yako, siku yako kubwa asitokee. Tukaanza kuona story mitandaoni, romance nyingi, labda wamezinguana, labda mke wake kamkataza asiende.
Hatuwezi kuzinguana mimi na Clam kwa sababu kwanza kabisa ananiamini, siwezi kumletea dharau. Namba mbili, tunaheshimiana sana. Yeah, kwa hiyo yeye kutokuja kwenye birthday yangu hajakuwa tu sawa, angekuwa sawa angekuja. Sio kama labda ni kwa sababu ya jeuri au kwa sababu hatuko sawa, hapana.
Okay, yawezekana hakuja lakini alitoa zawadi. Alikupa zawadi gani kwenye birthday yako Clam?
Wee, nitaje zawadi alonipa. Zawadi zawadi ujue. Zawadi ni kitu cha siri.
Zawadi ni siri. Zawadi tena ya birthday imekuwaje siri? Hebu ongea ukweli. Alikupa zawadi gani?
Okay.
Eh?
Alinichongea picha namba 1. Namba 2 alinipa hela.
Alikupa na hela.
Alinitumia hela ya vocha.
Okay. Picha alokuchongea umeiweka wapi?
Ndani.
Picha alokuchongea Clam umeiweka wapi?
Ndani mwangu, ndani mwangu
Ndani kwako. Chumbani, sebule?
Nimeweka sebuleni.
Na alikutumia shilingi ngapi ya vocha?
Ilikuwa 700,000.
700,000. Ah, we. Clamvevo 700,000 alikutumia Clamvevo ya vocha. Kweli? Hivi wewe na Grace Vevo huwa ni mapacha au ni ndugu? Kwa sababu wewe ni au ni urafiki tu?
Kwa nini unauliza hivyo?
Nauliza ili nijue wewe na Grace ni marafiki waloshibana, ni ndugu au hamna urafiki wote?
Ni mfanyakazi mwenzangu.
Ah, hamna urafiki.
Ni mfanyakazi mwenzangu.
Hamna urafiki lakini.
Ni mfanyakazi mwenzangu Grace.
Ndio mnaweza kuwa mnafanya kazi lakini mkawa marafiki au si marafiki, ndio ninachotaka kujua. Grace ni rafiki yako au si rafiki yako?
Ni mfanyakazi mwenzangu.
Ni mfanyakazi mwenzako, si ndio?
Yeah.
Hivi huwa unazisikiliza baadhi ya interview za mfanyakazi mwenzako?
Na siku kidogo sijaingia mtandaoni kuperuzi, kwa hiyo sijawahi kusikia.
Ah, penzi jipya limekukeep busy, uingii mtandaoni, si ndio?
Hamna, tuko busy na kazi, tuna shoot.
Grace familia yake unaijua vizuri?
Hapana.
Uijue vizuri. Ukiambiwa utaje tabia moja mbovu ya Grace Vevo, utataja tabia gani?
Tabia uzuri. Ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Uzuri. Uzuri. Ni mzuri sana. Grace ni mzuri zaidi yako.
Zaidi yangu, Grace ni mzuri kwa nafasi yake, mimi naye ni mzuri kwa nafasi yangu.
Wewe ni mzuri kwa nafasi gani?
Nafasi hii.
Ipi?
Hii.
Yeye ni mzuri kwa nafasi ipi?
Kwa nafasi yake.
Okay. Kuna stories za kwamba mmewahi kugombania bwana. Ni kweli?
Bwana? Bwana gani?
Kuna mtu aliniambia, kuna mtu aliniandikia DM akaniambia, hivi unajua huyu binti, huyu Grace na huyu Sikitu wamewahi kuwa na ugomvi. Nikasema mbona mimi sijawahi kuisikia.
Unamzungumzia Grace wewe au yupi ambaye?
Grace Vevo.
Hapana.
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 Hamjawahi. Ila mnaongeaga vizuri tu. Okay. Maendeleo ya filamu yenu ya Big Boss kwa sasa hivi unaona inazidi kukua au kuna namna inapoteza?
Yanakuwa. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Nakuuliza wewe ambaye ndo mwenyewe uko.
Yanakuwa baby boy.
Okay.
Yanakuwa.
Kwa sasa hivi nikikupa nafasi ya kuchagua kwenda kuigiza nje ya kundi la Clamvevo, kwa makundi ya Bongo unatamani kwenda kundi gani lingine?
Kundi.
Sasa hivi si mna makundi tofauti tofauti, kuna kundi Kombolela, kuna kundi Memkwa, kuna hilo kundi Big Boss, kuna kundi la Chado wana Chado Master na sijui wana filamu yao gani.
Basi nirahisishie kitu kimoja. Labda nipe A, B na C.
Yani let's say tunaitoa Big Boss ya Clamvevo, tunakuwekea Kombolela, kuna Dunia na kuna Memkwa School.
Kuna dunia.
Katika haya makundi matatu wewe utachagua kwenda wapi?
Nenda we dunia.
Dunia.
Baba Asma, kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Basi tu ni mtu ambaye tunakubalia, na mkubali.
Unamkubali.
Nakubali basi.
Unatamani kuwepo pale kwenye dunia siku moja.
Yeah, by the way, ndio.
Okay. Ni kweli kwamba ukiweka hisia zako wazi kuna namna mnagombana na mabosi wenu. Mfano kama hivi ukisema kwamba kuna wakati kama ikitokea nipewe kama hivi nilivyokuuliza ile swali ukasema Dunia, kuna namna labda Clam kama bosi akisikia hii interview inaweza kumuuma hii kauli.
Haiwezi kumuuma bwana. Kai.
Kuna tunasikia hizo story kwamba eti Steve apendi msanii wake azungumzie hata chochote kizuri kuhusu Big Boss, mara sijui Clam hataki mwigizaji wake azungumzie chochote kizuri kuhusu Dunia, wa Dunia hataki chochote kizuri kuhusu Clamvevo. Hii inatokana nini?
Yaani yeye bwana, mbona unapenda kuuliza maswali kuhusu watu? Mimi sijui.
Lakini wewe bado uko Big Boss sana.
Ya nipo.
Mbona kinyonge?
Mbona kaa kinyonge?
Ni kama umeshatoka. Tuambie tu ukweli. Kinyonge sana hivi.
Au ushatoka wewe?
Sio ubaya kutoka, wewe sema.
Kwani nyinyi mbona mnalazimisha kuongea hichi kitu?
Wewe sema hapana, unajua wakati mwingine mashabiki zako wamekuwa wakihoji sana.
Upo Sikitu bado uko kwa Clamvevo au umeondoka au umepumzika?
Au unapumzika.
Kwani nyinyi kazi hamzioni?
Kazi tunaziona sasa sisi tunazungumzia story ambazo tumepewa recently kwamba oh, hawako sawa, oh, anataka kuondoka.
Za nyuma.
Ndio maana nimekuuliza kwa nini hakuja kwenye birthday yako, lakini umesema kwamba hakuja, ile alinisupport, alinitumia pesa, akanipa na picha.
Yaani nyinyi mmeambiwa kwamba mimi na Clam tuko sawa.
Kuna story hizo tunazisikia kwamba hawapo sawa na hivi karibuni yule anaondoka.
Basi fanya hivi kitu Mino. Fanya kitu kimoja.
Pigie simu hapo.
Huyo mtu ambaye subiri kwanza.
Pigie simu sio. Pigie hapo.
Huyo mtu ambaye anakuambia mimi nimetoka kwa Clam, yeye ndo ametoka.
Ndio ametoka, si ndio? Okay.
Yeye ndo ametoka. Lakini kuhusu swala la kutoka, hata kama nikitoka haliwezi kuwa vibaya kama hivyo.
Sawa sawa.
Yes, kati ya vitu ambavyo mimi nimeambiwa kwamba kwa sasa hivi wewe ni mjamzito, nikasema niulize hiyo mimba yako ina miezi mingapi? Nikasema tuambie kuhusiana na hilo. Yes, mimba yako
Yaani
ina muda gani?
sina mpenzi afu niwe mjamzito.
Hapana, watu wamesema kabisa.
Inawezekana.
Hata inaonekana tumbo lako kweli
Hapo mbona kaa ina
Nimeanza mazoezi.
mazoezi gani
mazoezi ya kuongeza tumbo.
ya kuongeza tumbo kweli.
Hapana.
Hata mashabiki pia wameona, unaona. Au usijibane, usijibane.
Hamna bwana.
Usijibane.
Mbona nitoa confidence mjue?
Usijibane utamuumiza mtoto. Hapana, utamuumiza mtoto.
Ish.
Yes, ina umri gani hiyo mimba?
Mino, ndo mmepanga kuja kuniuliza haya maswali?
Yes.
Bina.
Mimi ni usije sisi tena kazi yetu.
Sikitu kweli una mimba?
Mimba ya nani?
Ina umri gani mimba? Mimba anayo, ina umri gani na muda gani na miezi mingapi?
Mungu wangu we.
Mimba yako ina miezi mingapi? Na ni ya nani?
Hauna au unayo? Njoo basi kwanza tumalize.
Wewe, mimba yako ina umri gani?
Unayo au huna?
Bwana mimi sina mimba, mbona unafanyia hivyo lakini?
Hapana, mimi sikufanyii hivyo. Sasa si maneno ya
Mimba ni baraka. Na nikiwa nayo siwezi kushindwa kusema, ila na ninaweza nikaficha pia.
Kwa
Sawa sawa.
ndio hivyo sawa, hongera sana. Na una ni nani kafanya? Wengine wakasema kwamba bana haya ndio maana kuna ugomvi huo unaendelea chini kwa chini, huenda ni Clam, watu hawajui. Tuweke wazi, Clam mnaweza kuwa mna mahusiano hayo kweli mpaka kupeana mimba au maneno ya waja?
Mungu wangu, mbona mmemwandama sana yule kaka jamani?
Watu sio sisi.
Kama ni uongo basi sema kwamba no, watu wana.
Ni uongo, ila mimba sio ya kwake, ila mimba ni nani ya fulani. Simtaje. Usibane hivi mikono, wewe unambana mtoto.
Interview nimeshaona ishaanza.
Okay, nani sikia sasa. Nataka nione kwenye screen yako umeweka wallpaper picha na.
Swala la
Picha yangu.
Hiyo ni picha yako.
Picha yangu hii hapa.
Si ndio? Okay. Basi mimi niombe uzungumze chochote na wapenzi wa Big Boss.
Bwana, mimi kwa kweli kwenye hilo ngoja niongee.
Ndio.
Kifupi sisi tunahitaji support yenu sana, mashabiki wa Big Boss. Ya, tunahitaji support yenu sana. Na msisite kucomment kitu chochote ambacho mnahisi kiko sawa au hakiko sawa. Yaani kama unahisi kabisa hapa hivi Sikitu karibu, bora useme kwamba hapa Sikitu hapo umeharibu. Au Kaniki hapa amefanya vizuri. Hapa Kaniki umeua. Kwa hiyo ni msisite kutoa komenti zenu. Ina maana hapo mtakapotoa komenti zenu ndipo hapo ambapo sisi tunapata kujifunza
Yes.
Okay.
na kuongeza zaidi vitu.
Yes, swali langu la mwisho hapo hapo kwenye Big Boss. Actually zile chati za YouTube nadhani unaziona zilivyotoka, ikaonekana kwamba mmepigwa namba mbali sana. Hasa na hawa ambao umewataja kama Baba Asma na wengineo hapo, mmekuwa kama wanne kama sikosei. Kuna namna yoyote zile chati zinawaumiza kwamba kwa nini tumekuwa huku na nini kama hivyo? Na namna mnatamani kuishika ile namba moja pale. Kuna namna inawaumiza na kishindani na vitu kama hivyo.
Okay. Kifupi ndio. Kwa sababu hakuna mtu anayependa kuwa nyuma. Okay, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa nyuma. So unapoona kabisa mtu mwenzako anakushinda na mna wote mnafanya kitu cha aina moja, kwa namna moja au nyingine lazima uumie. Yeah, hilo linaumiza lakini tunapambana.
Na kuna namna mnakaa vikao sasa mnaanza kujidiscuss wapi tunateleza, wapi tunashindwa kuwafikia au kuwazidi na vitu kama hivyo.
Hapana, lakini tunajua kwamba sisi bado tuko pale. Yaani hata kama wametuzidi kwa sasa, lakini kuna kipindi ambacho tulikuwa juu, si ndivyo? Yeah, kwa hiyo sio issue sana.
Okay. Basi sasa mimi nikushukuru kwa muda wako.
Naomba nikale keki.
Kwa swala la mimba, swala
Sikia kwanza, sikia kwanza. Subiri.